Tayari kumwibia Raila kura, they want to rig us out, wapatie Raila kiti. Ule mtu ambaye anafikiria ako na madhumuni ya haki yetu, ule anachukia umwagikaji wa damu, lazima akatae machafuko ya uchaguzi. Lazima from party primaries to national to the general election, it must be free, fair, void of rigging and void of manipulation. Kama sio hivyo, tutaishi kupanga virago zetu kila siku. Wale watajipanga na system, wakitaka kuzima Safaricom wazime, wakitaka kuzima NIMS kit wazime, lakini tuko hapa mashinani, tutapiga kura na tuzisimamie zihesabiwe. Na niwaambie hivi Sabina, tunangoja kuona vile utasaidiwa na hiyo wizi ya kura ufanywe governor wa kaunti ya Murang'a. Ukikosa kufanywa county governor, ukikosa kufanywa governor ya Murang'a na hiyo system yako, tutakuongea na tutakwambia wewe unahubiri maji na unakunywa divei, kwa sababu you are telling us you are a product of rigging and you are a product of election malpractices. Tuko pamoja mpaka hapa? Nilikuwa hapa village 1, nilikuwa village 5 asubuhi. Naambiwa MP wa Laikipia East ambaye anaondoka, former MP huyo huyo huyo, si mnamjua? Ule jamaa aongeangi kwa bunge, ule jamaa hajawahi leta basari, anapeananga basari hivi kama bakea akichuna chuna, haijawahi tangazwa ujue. Ule jamaa amekataa kutengeneza shule na shule zetu hazina choo. Si mnajua huyo jamaa? Ule jamaa nywele makamasi, si mnamjua ule? Ule anasema sise brother, wallahi billahi sitawahi kula mshahara yangu, mimi nitakuwa naleta hapa maskini ya kule. Hajawahi fika hapa. Huyo jamaa nataka kumpa maneno machache. Nimesikia alikuwa Nanyuki stage, amekuta nimeweka bana mzuri pale kwa stage. Mwanaume anatetemeka kwa sababu ya branding ambayo nafanya. Juzi nilisikia alisema hiyo mwanamke amebrand magari marangi za UDA. Akaniambia hata nikitaka kuvaa ni kubrand zile nguo zetu wanawake tunavaa ndani, nienda ni brand UDA. Mimi nikaenda Nairobi, nimelipa billboards mbili kubwa sana Nanyuki, ukiingia utaziona. Kama alikuwa na haja kuona nguo zetu za ndani za wanawake, tumemwanikia pale aone tuko kwa UDA. Leo nasikia wewe Garumae, nasikia leo bado unatetemeka kwa sababu ya urembo wangu na marangi zangu na chama ya UDA. Nasikia ulikuwa kule Nanyuki stage. Wewe umesimama, umeng'oa bana yangu, umeenda umenunua petroli, umekuja na vijana wa bodaboda, ukachoma bana yangu kwa sababu ya vile unasikia umekasirika na mtoto wa kike. Dedi, wacha nikwambie kitu inaitwa sexual gender violence haijaruhusiwa ndani ya katiba. Najua hujasoma, wacha nikueleze. Hii Kenya ukiguza mwanamke, wanawake wako na wenyewe. Na wenyewe ni katiba ambayo inatulinda. Na pili, Dedi, ni kukumbusha ya kwamba ukiona unatetemeshwa na mwanamke Februari, kitambo ifike mwezi wa 8 tarehe 9, wewe naona tutakuwa tumekupeleka kaburini. Umeanza kutetemeka mapema, unatishwa na bana. Sasa mimi nataka kukueleza hivi Dedi, kama vile umetumia pesa yako kununua petro, ukabebwa na gari ukaenda kwa stage, ukashukisha bana yangu, ukaichoma, destiny yako imeishia hapo leo. By fire, by force. This is the last woman you will harass. I am the last girl you will harass in Laikipia East. Tumekutangazia leo, mbingu isikie na hii dunia. Mtoto ya mwisho wa kike kuhangaisha watoto wetu hawasomi, hawana basari, pesa zimelala kwa bank, huwezi wapatia. Ya mwisho ni leo. Destiny yako ndio umeichoma. Waulize wale walibeba jeneza yangu Nanyuki, matokeo ilikuwa nini? Tumekuachia Mungu, ule Mungu aishie juu milele, Mungu ambaye aliumba mwanamke na akaumba mwanaume. Dedi akushughulikie na hiyo kitu ambayo inakufanya ukue bloodthirsty. You are a political goon who is so hungry for blood. Tunakukujua. Iko siku Mutai ulikwenda ukadunga vijana wake na visu Nyeri kotini.
Wewe ulidunga hao vijana visu. Wale watu hudungana visu wakitafuta ufalme na wakitafuta serikali, tunawajua. You are the face of impunity. Wewe ndiye sura ya wale watu ambao wanaishi maisha haramu ya bunduki na kisu. Wewe ndiye kiongozi wao na wewe ndiye kuhani wao. Na mimi nikiangalia Dedi, uko na mental issue. Tafadhali marafiki zake wampeleke Mathari. You are suffering from a mental issue. You are suffering from anxiety. You are in denial. Na mimi nataka kukusaidia mapema. Anza kukunywa dawa za depression. Tsunami is coming. And tsunami is a revolution. Electoral violence is not justifiable. There is nothing you can use to justify your stupid and cowardice act. Tulikuwa mazishi ya mke wa bibi Bishop Waiguru. Dedi, ulikuja kwa kaburi na mazishi ya yule mama kuharibu mazishi. Na ajenda yako tunaijua. Mahali kuna kifo na damu, hapo ndio unakuanga. Ukikutafuta kwa miradi hujawahi patikana, unapatikananga kwa mazishi. Mahali damu imemwagika, mahali kuna vita, hapo ndio uko. Tunataka kujua wewe unatumikia nani, kwa sababu Mwenyezi Mungu amelaani. Threats and character assassination. Kunitumia vitisho, character assassinating me. You do it, but you only do it against a woman because you are a coward. If you are a man and man enough, put up your billboards, kuja kwa ground. Ground ndio kusema, kuja utafute kiti tupambane mundu kumundu. Tuone nani ambaye ako na ubambe. Political crime, political crime, political violence. It should not be allowed at this sanctuary. Bwana IG, Bwana DCI, I have come to your office to register occurrence ya an unbecoming behavior of the Honorable Member of Parliament Laikipia East Dedi. Na mtu anaitwa Mwangi Kiunjuri. Kiunjuri ameishi kunitusi through character assassination. Unaita mimi majina na watoto yangu ukiwaita watoto ya malaya, lakini mimi sina shida. Wewe ulisema hutaki kura za masingle mother, na nyinyi masingle mother tujipange this time. Serikalie hizo viti. Hata sisi tunaweza kalia hizo viti. Mimi nakimbizwa na madume wawili. Dedi ndio huyo ananitafuta na criminal gangs. Amefika mahali mwanaume anatetemeka. Ati nimeweka bana yangu, hiyo ndio inakusumbua. Ehe, utapeleka jivu wapi? Inakufaidi na nini? Nitakwambia hivi, bana nitaweka ingine. Kesho njoo udhubutu iguze. Utajua mwanamke ako na mwenyewe. Na utajua nimelindwa na serikali. Na utajua you are not above the law. Meza tembe zako za pressure brother, pole pole. Mimi najua pressure imekupanda. Hautaki kuamini mtoto wa kike anaweza chaguliwa juu ya vile unadharau wanawake. Tunakujua. Meza tembe pole pole. Na ikiweza enda cottage uwekwe drip uzoee. Safari itakuwa namna hii. Na the next woman MP Laikipia East, upende usipende, uchome bana, ufanye nini, mbingu ishasema. Kibali ndio hii. Watu washakubali. Mwenyezi Mungu ashasema. Chama ni UDA, Rais Ruto, jipange mapema, tumikia yule ambaye amekutuma. Mimi sipangwingwi na sipangwi na Kiunjuri na sipangwi na Dedi. Nisiposimama kindete, wasichana wenu Rogoro watakuja wanapigwa na hii wanaume. We have a character ya wanaume wamezoea mamenyerete maisha maria ma tene. Mate mutumia abatie gukorwo arĩ riko, abatie gũkwaragiria enyihitie, ndabatie gwĩka ũndũ atorĩtie rũtha, ndibatie kũhoya gĩtĩ kĩngĩ, atĩ ndĩrerwo njoke gĩtĩ gĩa atumia, kĩu nĩ gĩtĩ kĩanyu, njeherere Kiunjuri kana Ndindi, sibanduki, niko pale na tunaiwai mara that karĩ kĩ karĩ gani githĩ tinyu mwĩna kura, githĩ tinyu mugaga Ndindi ona acina bana nĩ acina Waruguru, njata yakwa nĩ amĩcina, njata yakwa nĩ amĩcina, ũrĩa ũndathimĩte ithe ndarĩ haha igũrũ, ithe tiwe ugĩte ndĩ mwana mũrathime.
Angitagĩra ũtukũ na mũthenya, ona rĩrĩa ndĩ toro nĩangitĩire. Ngoro yakwa ĩngĩtangĩka nĩkĩ? Ngoro yakwa ĩngĩtangĩka nĩkĩ? Niko na Baba ananilinda. We Mungu ishie milele. Huyu kijana nakuomba Mungu mshughulikie, mpe kazi ya kufanya. Ako tu idle, amekula watoto wetu, ameturudisha nyuma, watoto wetu hawasomi, choo kwa shule mpaka siku hizi tunaandikwa kila mahali hakuna. We Mungu ishie milele, shughulikia huyu. Usimwachilie, shughulikia yeye. Kũrĩ ng'enyo Mwathani andiraga nacio. Na ĩno nĩ ĩmwe tũretirie mwaki kuma igũrũ. Mwathani andirũ nayo. Na Mwathani ũrĩa ũkũmwĩka ndĩgakorwo ĩrĩ hitho. Mathondekire ithandũkũ atĩ manguĩre ithandũkũ atĩ nĩ Waruguru marathika. They did a mock burial for me. Arũme acio ũrie history ndikũheana ũrĩa gwathire. Na dedi nikwambie, mimi ni mama anaomba na ninaombewa. Mimi ni mama anaomba na ninaombewa. Unacheza na moto wewe. Na hii moto ya Mungu ya Elijah ikukute, maisha yako upate amani. Utakataliwa mpaka na mtoto hivi akikuona hivi anakimbia na kuondokea. Because that is what happens when the grace and the glory of God is withdrawn from you. Haujakuta mtu anaitwa Saulu vile alikuwa na behave. Saulu alikuwa mwenda wazimu mpaka.